Urusi imesema kuwa mtu mmoja amekufa huku vituo viwili vidogo vya umeme vikishika moto na ghala la mafuta kuwaka moto baada ya Ukraine kufyatua makumi ya ndege zisizo na rubani kwa kushambulia mikoa kadhaa ndani ya Urusi hii leo. Shambulio hili linakuja baada ya Urusi kushambulia hospitali ya watoto katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, na kuwaua watu 41 huku wengine zaidi ya 112 wakijeruhiwa mchana wa jana katika shambulizi la makombora la anga. Waziri wa ulinzi wa Urusi kupitia mtandao wa Telegram amesema mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi umeharibu ndege zisizo na rubani 38 ikijumuisha zaidi ya 21 katika mkoa wa Rostov na 7 katika mkoa wa Kursk ambazo zote zinapakana na Ukraine. Moto uliowaka kwenye vituo viwili vidogo vya umeme ulidhibitiwa, lakini zimamoto walikuwa bado wanapambana na moto kwenye hifadhi ya mafuta huko Bocharov. Katika mfululizo wa mashambulizi, mtu mmoja amefariki, wawili wamejeruhiwa na makazi mengi kuharibiwa katika mkoa wa Belgorod. Hii ni Msasa Media Kimataifa.